Asante. Hodi.
Karibu, karibu katika banda letu la Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Karibu sana uweze kujionea teknolojia mbalimbali.
Hapa ni sehemu ambayo tunaandaa miche yetu, ikisha komaa hatimaye tunaweza kuhamisha kwenye shamba kuu kama ambavyo unaweza kuona. Yeah. Kwa hiyo tuna njia mbili ambayo tunatumia kwenye shamba kuu. Kuna njia ya mitaro, lakini pia kuna njia ya mashimo. Kwa mara nyingi miche kwenye kitalu inakaa miezi 4 hadi miezi 6. Kwa baada hapa itakuwa iko tayari, tunaweza kuhamisha kwenye shamba kuu. Yeah. Karibu sana.
Miche inakuwa hisi kama umekata vipande hivi.
Yeah, tunapanda stiki. Tunakata stiki, yes. Tunatoka kwenye zabibu ambayo imeshakomaa, tunakata stiki ya urefu wa sentimita 25 hadi 30, alafu tunaichomeka, ikisha stawi, tunaweza kuhamisha baada ya hiyo miezi 6, tunaweza kuhamisha kwenye shamba kuu. Yeah. Karibu sana.
Udongo wake.
Udongo mara nyingi tunashauri ni udongo ambao ni tifutifu, usiwe wa mfinyanzi, usiwe unatuhamisha maji na usiwe wa kichanga kwa asilimia kubwa. Kwa ni udongo ambao ni tifutifu na
Kwa mfano si mkoa Singida, udongo wetu mwingi una chumvi.
ya una chumvi.
Zabibu zinaweza ikastawi.
Mara nyingi zabibu kwenye maeneo ambayo kuna kiwango kikubwa cha chumvi haistawi vizuri. Na ndio maana ukijaribu kuangalia utafiti wanaeleza kwamba hasa katika mkoa wa Dodoma ni mkoa pekee katika nchi yetu ya Tanzania ambao ni eneo ambao wanalima zabibu kwa wingi kwa sababu ya hali halisi ya udongo ulio.
Hii si tango. Sweet melon. Sweet melon.
Sweet melon.
Kundi moja na tango. Kundi moja. Kundi moja. Na hii hapa mboga lishe. Mboga Mboga lishe.
Mboga lishe. Yes.
Kwa hiyo tunakwenda kula mimi.
Asante.
Unajua kwa nini mwambie? Every month you shed and you should replace iron. It is red because it's full of iron.
Yes. Yes.